Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kilindoni Media kutokea maeneo ya Mzinga hapa. Tuko na shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Africans wa tawi la wakali wa Mzinga. Si mwingine bali ni Salumu Chamunda. E bwana Salumu, mambo vipi?
E bana, poa, niambie mbona ndugu yangu.
Kama kawa. E bwana, tumefuatilia michezo ya ligi kuu ambayo inaendelea ya NBC baada ya kuanza. Kuna watu wana michezo ya pili tayari, kuna timu zingine zina mchezo mmoja ikiwemo Dar es Salaam Africans wana mchezo mmoja leo, wanaenda kucheza mchezo wao wa pili, lakini tumeanza kusikia vilio vikianza kutokea, watu wakipiga kwikwi na chafya zikianza kutoka, swala zima la video wanasema wameanza, wanasema wao wataenda kuiandikia barua bodi ya ligi na TFF kwenye masuala mazima ya kinachoendelea kwenye FVS.
Kwanza tumeangalia ligi kuu ambayo kila mpenda michezo wa Tanzania anaona ligi kuu imeanza vizuri. Katika mapungufu ambayo alikuwa anatuharibia ligi yetu, namba moja ilikuwa waamuzi kutotafasiri sheria vizuri, na tunaona pasipokuwa na ile FVS bila kuwepo video supporter, na maana katika michezo hii miwili kungalikuwa na malalamiko tayari. Mfano mfupi, tumeangalia mchezo ambao Simba wamecheza jana, unaona moja kwa moja kuna penati ambayo mwamuzi hakuiona akaenda kuiamua. Namba mbili, ukaona kadi nyekundu ambayo alikwenda kujiridhisha akaja kuamua, na maana vile vitu bila VFT nini hii video VS manake vile vitu vingalipita, na leo tungalikuwa na mjadala kwamba timu fulani imebebwa, lakini mwisho wa siku leo tumeamka, hakuna kilio kwamba Simba imebebwa.
VS.
Kilio kilichokuwepo, kiongozi wa Makolo Clatous Magoli amesema ataandika kwenda kutoa ushauri. Ushauri wa aina gani? Akasema siwezi kutaja kwa sasa hivi kwa sababu nitaandika kwenye barua. Sasa ushauri wake hatuwezi kutafasiri moja kwa moja kwa maana kwenda kulalamika, labda anakwenda kuambia waongeze umakini, sababu tusijenge hoja moja tukasema kwamba wamelalamika, ikiwa kumbe ana lengine. Wenda akasema ongezeni juhudi, lakini kama atakuja kulalamika, basi itaonekana klabu ya Simba itaonekana katika klabu ovyo namba moja watakuwa wao, kwa sababu wao ndio walisema Yanga inakwenda kuwa bingwa, kwa sababu kila siku Yanga Afrika inabebwa kwa sababu inakuwa waamuzi wanafanya makosa, Yanga Afrika inafaidika. Lakini sidhani kama mwaka huu tena Yanga Afrika itakwenda kufaidika kama wanavyosema hao kwa mapungufu ya waamuzi. Mimi nadhani ni wakati sasa sahihi kila mmoja apambane kuhakikisha timu yake ameiandaa vipi ili apate matokeo yaliyokuwa sahihi. Na yale mambo ya video kusaidia waamuzi yale yanakuwa mazuri zaidi yakiwa upande wako, lakini kama unakuwa unafanyiwa wewe katika kitu ambacho ni kibaya kibaya na sio kizuri, ile kuna siku utakuwa na goli lako moja tu ambayo kabisa hili linakwenda kunipa alama tatu, lakini jioni mchezaji wako akafanya kosa, mwamuzi kawa hajaliona, lakini katika nyakati zile ungalipata alama tatu, lakini nyakati hizi ukakuta kosa moja anakwenda kuangalia kwenye video ambavyo kusaidia mwamuzi na kutolea ni tuta, mnakosa alama tatu, mkapata alama moja. Kwa imani yangu kila benchi la ufundi liongeze umakini kwa wachezaji wao, wawaambie kwamba msimu huu sio msimu ambao uliopita. Unakumbuka msimu uliopita mchezaji ampiga mwenzake kipepsi, lakini mwisho wa siku anamaliza mechi. Akimaliza mechi inakaa siku 2 anaadhibiwa, lakini timu ishafaidika. Lakini mfano mfupi kama jana umeona kadi nyekundu dakika 5 za kwanza, kama angalikuwa Pamba ni timu ambayo hakupushi vizuri timu Simba ilikuwa tayari manake ishapata madhara. Kwa hiyo ni wakati sasa hivi kila mtu sio wakati wa kulalamika, kuwakumbusha maplayer wetu kwamba mwaka huu tusifanye makosa ya makusudi. Makosa ya makusudi yatatugharimu, huenda mwamuzi akawa hajaona, lakini kuna video ambayo inasaidia mwamuzi. Kwa nadhani hiko ndio kikubwa. Kama wataanza mijadala kulalamika, wache watu walalamike. Sisi kama Yanga tushatoka kwenye kulalamika. Tunachokiamini si Yanga Afrika kuandaa timu yetu na kupambania alama tatu katika kila mchezo.
Mashabiki wao lakini wameonekana wakishauti sana kuhusiana na maamuzi ya after review.
Mashabiki wa Simba wa shamba tu. Yaani huo ndio kweli, lazima tukubaliane, mashabiki wa Simba washakuwa washamba. Yaani kila jambo ambalo linakuja nchi hii wao ni wa kwanza kulalamika. Sasa kama unalalamikia tena video ya kusaidia mwamuzi unalalamikia vile ili iweje? Yaani unatakaje yani? Yaani wewe unataka iwe vipi yani? Mwanzo mmesema mmekosa ubingwa kwa sababu Yanga mlinyongwa Zanzibar. Kwa sababu mlifunga goli mwamuzi hakuliona likakataliwa. Sasa mmeletewa kitu ambacho hiki kitakusaidieni ili muwe mabingwa, bado mnalalamika. Mara TFF ifanye nini? Yaani kila kitu ambacho TFF wanachokifanya tuseme hakina maana. Wakifanya jambo zuri TFF tuwapongeze, wakifanya jambo baya tuwakosoe. Na huo ndio mpira, na sio kwenye mpira tu, hata kwenye maisha ya kawaida. Kama umekosea utaambiwa umekosea, ukipatia utaambiwa umepatia. Na huo ndio mfumo wa binadamu. Sasa kile kila kitu ambacho TFF tuje kulalamikia, cha msingi Simba wana timu mbovu. Huo ndio msingi hapo tuambia Simba wana timu mbovu.
Simba hawana timu ya kupambana na Yanga Afrika kwenye msimu huu tena.
Wanaongoza ligi lakini.
Hakuna iko kitu, huwezi kuongoza ligi kabla Yanga haijacheza. Watu tucheze sisi leo Yanga afu waongoze ligi. Watu tucheze leo Yanga afu waongoze ligi. Afu wanasahau. Wakumbushe bodi ya ligi na TFF. Jana wamecheza wao, leo tunacheza sisi. Mwaka jana alikuwa analalamika hivi. Oh, tunatangulizwa sisi, wawaambie tuanze sisi Yanga, afu kama watakaa kileleni wale. Tuanze sisi Yanga afu waje kucheza wao kama watakaa kileleni. Mwisho wa siku, mtangazaji, andaa timu yako. Ukiandaa timu yako huwezi kulalamika kila muda. Sisi Yanga tunaonewa muda mwingine misimu iliyoisha, lakini sisi tunalalamika. Kwa sababu tunalalamika tunaongoza ligi. Lakini kama ingalikuwa tunapata yale matokeo mabaya moja kwa moja, tunalalamika na sisi timu nyuma goli tukiwa tuko Dodoma. Goli la wazi kabisa limefungwa, goli la wazi sio offside, waamuzi offside, tukakosa pointi tatu. Lakini sisi tunalalamika. Tujue tuna timu bora, tunajipanga, tutafanya vizuri. Mwisho wa siku Yanga tulikuwa mabingwa. Kweli kilichokuwepo ni kuandaa timu yao, waandae timu yao, wapambane ili mradi tushindane kwenye ushindani wa kweli. Ule ushindani ujanja ujanja na imani mwaka huu hautakuwepo kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara.
Kwani timu hawajaandaa wakati wamewasajili kina Dumbia aka Victor Osimhen?
Mimi imani yangu Musa Dumbia, sio namuita Musa Dumbia, eh?
Dumbia.
Ni mchezaji ambaye enzi zile ambazo tunachukuliwa wachezaji ambao hatuwajui, lakini zile nyakati zimeshaisha. Kama uongozi uko timamu, uko serious na kazi yao wanaifanya, usimsajili tena mchezaji sasa hivi kupitia klipu.
YouTube.
Klipu ni uongo tu, hamna klipu cha kweli ambacho utawekewa pale. Hakuna mchezaji anakuletea ukaambiwa klipu amekosa yeye na goalkeeper ukaonyeshwa. Huwezi kuonyeshwa hiyo klipu. Utaonyeshwa klipu ambazo alizopatia tu, na huu msingi ambao tulikuwa tunapita nao zamani. Mchezaji inatangulia klipu yake, tunalishwa maneno, huyu anajua, huyu anajua, akija hapo mwisho wa siku mpira unampiga tobo, ndio akina Pao Malijobe, akina Jama Mbaa kipindi kile, akina Ipe na Mie, ndo kama hivyo. Yaani ni vitu ambavyo sasa hivi havifai. Sasa hivi natakiwa sisi tutanuke. Kama tumeamua kutumia fedha kwenye mpira, tuwatafute watu nao vile vile kutufuatilia wachezaji katika kila msimu. Hilo ukienda kuchukua mchezaji kwenye msimu, unajua kabisa huyu anakuja kunipa kitu moja kwa moja. Kufeli kwenye usajili jambo moja, ni kitu cha kawaida. Je, huko alikotoka mlijiridhisha mchezaji ana uwezo kweli?
Lakini ni mfungaji bora msimu uliopita ligi ya Mali.
Sio kila mfungaji bora anakuwa na kiwango kizuri. Yaani sio kila mchezaji anakuwa na kiwango kizuri. Mimi nakwambia, unaweza kuwa na magoli mengi lakini mwisho wa siku kiwango chake kikiwa kibaya, kitu timu gani unacheza? Kwa mfano kama sasa hivi kuna watu wameanza kusema ukicheza na Simba kila siku maana mechi ni basi, anacheza na timu gani? Timu gani anacheza nayo? Yaani timu gani ambayo yeye anakuwa man of the match? Aje cheza na timu ambazo ngwangwale mwale wenzake, aje cheze na Yanga na Azam alafu aje kutoka man of the match. Lakini unacheza na Pamba, timu ambayo inaonekana kabisa na wachezaji wazuri lakini bado haijasettle vizuri. Lazima wakubali timu yao hii ya msimu huu tunakwenda kuwa mabingwa tena Yanga Afrika pasipokuwa na shida yoyote, labda tokea kibinadamu ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaposema anapanga yake, lakini kwa sisi binadamu tunavyoangalia hivi, haya Yanga bingwa tena mwakani bila shida yoyote.
Wenyewe wameanza kushangilia, wapo kileleni na wanaimani kwamba leo hamutashinda leo, na wao wataendelea kusalia kileleni mpaka pale ligi itakapoisha Mei, mtakapokutana nyinyi kwa wenyewe, labda ndo yatokee maamuzi. Lakini wao wana imani kabisa na striker yao, na wana imani kwamba alienda kumsajili yule striker amewaingiza mkenge, mpaka sasa hivi wamechoka kumvumilia.
Yaani Yanga Afrika leo ndani ya KMC kazi hiyo na Coastal Union, yaani sipate alama tatu tunavyosema, Iko kitu ambacho hakipo, hakipo kweli.
Ndio wao.
Mpira unadunda, lakini sio kwenye maji. Mpira kwenye maji udunde, lakini kwenye ardhi ndio unapodunda. Coast ni timu ambayo ya ligi kuu tunaiheshimu, ina maandalizi yake, na sisi Yanga tuna maandalizi yake. Nina imani tunakwenda kuchukua alama tatu kwa sababu haina timu tuliokuwa nayo na haina timu ya Coast. Sisi tuna ubora mkubwa kuliko wao, na iko kitu ambacho kinawezekana. Ukitaka kuamini hilo, tukutane KMC majira ya saa 12:30, utakuja kuona timu ya Yanga ni timu aina gani. Anyway, timu mbele kwa kila mtu anaamua kufunga, afu wale Coast waziende dakika 90, sisi Yanga tusipate matokeo. Ni kitu ambacho mimi nakiona hakipo na hakiwezekani. Yanga timu za kupoteza alama tatu zinajulikana, ziko mbili tu. Inawezekana ikawa hiyo Simba siku akapata sare au Azam FC. Lakini kwa hizi timu za kawaida sasa hivi hapa zije KMC hapa zipate alama moja, alafu tunauchukuaje ubingwa? Kama unampa alama Coast kwenye uwanja wa KMC, alafu ukaenda Tanga unakwambulia nini? Kwa ni kitu ambacho moja kwa moja nakiona kwamba Yanga kwanza lazima tuweke nguvu zetu mchezo wa leo wa nyumbani ili tupate alama nyingi na magoli mengi, kwa sababu magoli baadaye yana mahesabu yake. Lazima tuwe na magoli mengi, tuwe na alama nyingi. Kwa hiyo na imani leo tunashinda na inawezekana. Na timu ambayo inanipa sababu ya kusema inawezekana, sababu sina timu ya kupepea, na timu ambayo imekamilika. Sasa naambiaje mimi kocha anakuja kutoka uwanja KMC. Atoki tunawafunga.
Kwani nani ana timu ya kupepea?
Simba timu yao ya kupepea. Simba wana timu ya kupepea. Hata kama wanachukia na wasema sana na wazungumzia sana, lakini ukiniambia Simba na Yanga, timu ya kupepea ni Simba. Na wenyewe wanajua, ndio maana kila siku wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Sababu ni timu ambayo haijulikani kutoka shabiki anamzungumzia bosi huyu vizuri, huyu anamzungumzia. Ni timu ambayo imegawanyika sasa na ugali ambao umepika ukuiva umeuweka kwenye sahani, ugali wote umetapakaa kwenye sahani. Sababu inaonekana tu watu ambao hawana umoja wote.
Simba ni sawa sana ugali ambao kuiva.
Yaani ukuiva, yaani ugali umepika ugali hujaiva umeutia kwenye sahani umemwagika. Ndio sasa na Simba.
Kivipi yani?
Kwa sababu mwenyewe uone. Sasa kama klabu mara leo amewekana ndani, mara leo amefanya hivi, hivyo hapo kuna umoja hapo. Hivi ukimwambia yule pale waliompeleka polisi juzi yule, bwana tunataka alama tatu katumwagie kitu fulani tushinda, anashinda kufanya. Anafanya kwa sababu umoja haupo. Kwenye umoja kila kitu kinapatikana. Lakini kama kuna umoja, majanga yanakuwa mengi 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 mengi, kwa sababu ni watu ambao hawasimami na kuongea lugha moja. Na yule mzee wao wa kuchukua mabendera yule kashawaambia jana, mwisho jana amewaambia wakiendelea atawapiga fimbo kama alivyowapiga Chamanzi. Kasema atawapiga fimbo kama alivyowapiga Chamanzi. Kwa hiyo makini, watakula fimbo mashabiki wa Simba ovyo ovyo na wale wajifanya wao sio ovyo ovyo.
Unataka kusema Mwakitalima atawachapa?
Huyo mzee Mwakitalima kasema ni fimbo zangu nitaanza upya. Kwa ajili mashabiki lopolopo hivi. Sisi tunapata tabu tunasafiri, nyinyi mmekaa lopolopo, sisi tuiombee dua Simba, Simba ishakuwa timu ya kuombewa dua sasa. Yaani timu ishakuwa ieleweki, muda wote naombewa dua. Baada ya ipambane wao dua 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 dua. Dua muda mwingine inageuka. Dua muda mwingine inaweza kukurudia wewe. Unaelewa? Kwa ni timu ambayo mimi nikizungumzia Yanga na Simba, ukichukua kwenye makaratasi, ukichukua kwenye uongozi, unaona kabisa moja kwa moja Yanga na timu ambayo ina ubora kuliko wapinzani wetu.
Wamekana ndani lakini wameshatoana ndani tayari, watu wako uraiani, maisha mengine yanaendelea. Hizi ni vurugu za mtaa.
Kwanza mimi labda nizungumze kitu ambacho mimi nakiona kwanza hakipo sahihi. Unajua mchezo wa mpira sasa hivi Tanzania tunakwenda kuuharibu. Tunakwenda kuuharibu. Tunauharibu sisi mashabiki, wanauharibu viongozi ambao wapo madarakani. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao wa kukosoana pale unapokosea. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao wa kupeana sapoti pale tunapopatia. Ukiangalia huu mfumo ambao umetengenezwa sasa hivi kwenye vilabu vyetu hivi viwili baina ya Yanga na Simba ni mpango ambao ni wa ovyo wa ovyo wa ovyo wa ovyo wa ovyo, kuwapa baadhi ya watu sauti, kuwa na sauti kubwa kabisa, tukafikia mtu mmoja akisema neno fulani linakuwa na impact kubwa sana kwenye klabu. Hili litakuja kutuletea shida. Ili sisi kwetu Yanga Afrika alipo, kwa sababu tuna matokeo mazuri, tuna amani, lakini siombei jambo baya. Ikija kutoka Yanga tukayumba, haya yaliyotokea Simba yatatokea. Kwa sababu gani? Watu ambao wapo Simba Sports wana nguvu ya kuongea majambo haya mpaka wanafikia kumwona huyu ana nguvu, akiongea tumpeleke polisi atatuharibia brand. Hata kwetu Yanga Afrika wapo, lakini kwetu wapo kwa sababu sisi tunafanikiwa, na ndio maana unakuta huwezi kusikia mtu yote amewekwa ndani klabu ya Yanga kwa sababu sisi tunafanikiwa. Lakini haya tuliyotengeza haya, kuwapa baadhi ya watu nguvu, wakizungumza jamii inawaona, jamii inawasikiliza, yatakuja kutupa shida sana. Mimi imani yangu, kila mwana Simba, kila mwana Yanga ambaye anapaswa kuzungumza kwenye klabu yake azungumze yale mambo ya msingi ambayo klabu yetu inatuletea faida au kwenye klabu ya Simba analetea faida. Ni kweli Simba ina mzabuni wa jezi ambaye amekwenda kuuza jezi ambazo aliwaambia wachezaji Simba watanunuliwa mchezaji wao kama alivyosema Faisal Salum, lakini mwisho wa siku mchezaji akupatikana. Ikitakiwa wao warudi kwa huyo Jeruti wakamuulize, wewe bwana, tuambia tununue jezi pesi fulani, je, hizo jezi zimefika? Sasa kama hazijafika hizo pesa ambazo alisema yeye atanunua mchezaji. Lakini pili, hata hawa wawekezaji wetu waje na kauli ambazo wanaona naweza kuzifanya, wasije na kauli ambazo wao, hii kauli naizungumza hapa hadharani inarekodiwa, alafu mimi siwezi kuifanya. Mimi na imani Jeruti muda anaingia kwenye mkataba wa Simba ulikuwa hadharani. Mpenda michezo alikaa kwenye lunga akafanya akasema, mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, nipeni kazi ni support timu yenu kwenye jezi, lakini nitafanya nitachukua tanunua basi la Eliza. Pili, kila msimu ambao nakwenda kuuza, nakwenda kwenye Simba, kila msimu mtasajili mchezaji mkubwa ambaye mashabiki mtanichagulia. Akusema nikiuza jezi. Unaelewa? Kwa hiyo haya ni mapungufu kwanza ya KJ Jeruti. Namba mbili, mashabiki wa Simba nao baada ya kumuona kiongozi wao amekosea, haipasi wao kuanza kutoa kasoro zile kubwa kubwa, kwa sababu mwisho wa siku Simba ipo na bado kuna watoto wanakuwa, hata kuona viongozi wa Simba wanaisha vipi Simba. Klabu yetu ya Yanga tunaona kuna baadhi ya watoto wanakuwa sasa hivi, tuje kuona namna gani wanakuja kujifunza kupitia kwetu. Sasa sisi tukiwa ambao tumewatangulia, tusije tukawa shida baadaye ya kuona kama mchezo wa mpira sasa umekuwa kama vita. Kwenye kukosoa mtu akosoe kwenye msingi ambao moja kwa moja huu unafaa kukosoa.
Kuna msingi ambao kabisa huu sio kukosoa, basi uache upite. Lakini mwisho wa siku anaongea hili, mwisho wa siku anaongea hili, mwisho wa siku anaikana ndani kila siku. Sasa mchezo wa mpira sasa ushakuwa kwa kupeleka na polisi. Yaani ushakuwa na kesi yake tena. Yaani mchezo wa mpira sasa kwa mtu ukifanya vibaya unakwenda kulala polisi. Ni jambo ambalo halitotusaidia. Sisi kama Yanga nina imani kwetu kumetulia, na kila mwana Yanga pale anapopewa sauti basi ya kuizungumzia Yanga Afrika, azungumzie mabaya ya Simba na mazuri ya Simba, akiona nafaa kuyasema basi ayaseme. Lakini bado sisi kama na Yanga tuna nafasi kuzungumzia msingi wa klabu yetu. Ukipewa mic ya klabu, ukipewa mic na mwandishi wachape kidogo watani, lakini namba mbili ukirudi njoo izungumzie klabu yetu katika mazingira ambayo tunakwenda nayo. Sisi kama Yanga sasa tunatakiwa anajua kwamba huyu hajaa mwanachama, ili turudi kuwa umoja, tuwe na wanachama wengi tupate faida. Lakini tukianza kusemana semana, huyu sijui afai, huyu yuko kwenye timu iko hivi iko hivi, ni kweli inauma kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa na viongozi haviko vizuri, na bado kuna vitu vinafanya sisi kama mashabiki hatuvifanyi vizuri. Kwa hiyo kila mmoja ana mapungufu yake, na msingi wa yote tukubaliane tu kwamba kila binadamu ameumbwa na mapungufu, lakini kwenye mapungufu anatakiwa watu mrekebishane ili maisha mengine yaendelee.
Kuna baadhi ya watu wameenda mbele zaidi, wameenda mbali kabisa kusema labda wale ambao walikuwa wanaongea waliotoka hadharani mpaka wakafikishwa polisi, ni wazi kuna wenzao wamepata dili kutoka kwa Jayrutty la kusambaza jezi mikoani na kutafuta wauzaji wa jezi feki. Labda wao lile dili hawakulipata la kutoka mikoani, walikuwa wanalihitaji waingize kwenye system na wao wakafanya ile biashara na wao wapate walau hata ulaji kidogo wa kuingiza chochote kitu.
Sasa shida kubwa iko hivi kwamba mimi sikupata hiyo nafasi, lakini je, hiyo nafasi kwenye klabu yetu ina impact yote? Ina msingi mzuri? Kwa sababu Yanga ina watu wengi.
Nazungumza kwa Simba wale walioongea.
Si hata hiyo Simba, Simba ina watu wengi. Kwa hiyo ukiwa na mwenzako amepata riziki fulani, nenda kafanya kitu fulani, wewe ukanungunika, ni roho mbaya tu. Sasa mimi kama leo sikupata nafasi hapo kwenye klabu ambayo hiyo unasema wewe, ambayo si unazungumzia Simba, lakini waliopata nafasi wameonekana kwamba hawa wana kitu kutufanyia kwenye klabu yetu, tukapata kitu moja kwenda kingine. Alafu tukisema kwa nini wawe wao kila siku? Yanga ina watu wangapi? Simba ina watu wangapi? Ukizungumza wewe kwa Dar es Salaam hapa unaweza kuongezana na media na aliyokuwa Mtwara ambaye anasupport timu akiwa yuko kule, na yeye akapelekea hiyo kazi akafanya akauza hizo jezi. Msingi, je, hiki kinachofanywa kina impact na klabu? Kama kina impact na klabu basi sawa kifanyike, lakini kisifanye kitu kwa sababu ya maslahi ya mtu. Ukileta maslahi ya mtu hapo ndo kwenye shida. Ukimpa mtu maslahi tofauti na kile ambacho anachokiendea hapo ndo kwenye shida. Lakini kama kila mmoja anafanya kitu kwa maslahi ya klabu yake, hii klabu ipate mafanikio, sio ni kitu kibaya, kwa sababu Tanzania kuna mashabiki wa Simba wengi na mashabiki wa Yanga wengi. Huwezi kila shabiki umpe kitambulisho akauze jezi, utawapa wangapi? Dar es Salaam pekee kusema ugawe tu vitambulisho vya kuuza jezi hapa vitaisha, na bado watu watalalamika. Ukenda Mwanza, ukenda Mbeya, ukenda Dodoma, kuna mashabiki ambao nao Simba na Yanga wanazijua, isipokuwa wanatafutia kwamba hawaongee na media muda wote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvilalamikie vyenye msingi, ambavyo havina msingi tuviache. Na kama kuna mtu anafanya kazi moja kwa moja kwamba hii klabu ina mafanikio nayo, basi afanye, lakini mtu asifanye zile kazi kwa maslahi ya kwake mwenyewe, labda awe na manini hawa nini nasema hawa. Sio uchawa, mimi sizungumza kuzungumza na uchawa. Uchawa unajua kuna wengine ukitaja ina uaga kidogo unawakera. Sitaki hata hilo jina kulizungumza. Hii kuwa na watu wengi kwenye nani kwenye mitandao inaitwaje hii? Yaani unaweza kaongea vibaya ili upate nini unasema? Viewers wengi. Sasa hii ndio shida. Kama unafanya kazi ya kuzungumzia klabu yako ili upate viewers wengi, uikosoe klabu yako ili upate viewers wengi, hapo utawekwa ndani. Lakini kama utazungumzia vitu vya msingi ambavyo klabu yako unaona kabisa hivi vinakwenda kuisaidia klabu yangu, huwezi kuwekwa ndani, sababu utachokiongea ndani ya klabu kipo. Lakini kama utakaa tu ujirekodi uzungumzie mabaya tu ambayo unajua mabaya kuna watu ambao wanayapenda watayafuatilia ili mimi nipate maisha, hiyo ni shida. Na tusipobadilika tutakuwa na changamoto, tutaikana ndani kila siku, mchezo wa mpira utakuwa mchezo wa ovyo kila siku, tutakuwa tunalalamiana wenyewe kwa wenyewe.
Yanga Africans leo wako uwanjani leo majira ya saa 12 jioni.
12:30 Yanga Afrika tunakipiga ndani ya KMC Complex. Sisi kama wana Yanga Afrika tunakwenda kusupport timu yetu leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah tunakwenda kupata alama tatu, ndio msingi wa maisha ya klabu, na nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata alama tatu kwenda kufuata msimu ambao tunasema mwakani tena, na itawezekana tunachukua ubingwa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yuko upande wetu.
Biashara imefanyika ya Ulio Depu pamoja na Allan Okello na Yanga wamevuna mabilioni ya hela.
Bilioni za fedha zimeingia Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku inapoingia hela lazima itoke hela, inaingia huku hela inatoka hela huku. Tumeuza wachezaji, tumenunua wachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku faida kubwa ambayo tumeipata, tuwasifie viongozi wetu, na huu ndio muda wa wakati mzuri.
Ule wakati Yanga Afrika tusema mchezaji akija Yanga hawezi kuondoka, Yanga tunaangalia mchezaji. Nadhani viongozi wetu Engineer Said ameshaumaliza. Njoo Yanga, perform, onyesha uwezo, ukiwa bora utauzwa, haina shida yoyote. Kinachotakiwa tu utoe katika kitu ambacho kiko sahihi. Yanga watakuachia katika maisha sehemu nyingine, na tuwapongeze viongozi wetu kwenye hilo, Kwenye hilo, kwa sababu mwanzo inaonekana Yanga mchezaji akija Yanga Afrika basi inakuwa ngumu kuondoka.
Tuwapongeze.
Hata watani zetu kwa wanatuzungumzia sisi kama Yanga au wachezaji wanang'ania wachezaji, lakini uongozi wa engineer umekaa free kabisa, umekaa wazi kabisa. Mchezaji akija akiperform, akitakiwa na timu nyingine anaachiwa aende, ili maisha mengine yaendelee.
Shukrani sana.
Asante sana.